Good morning. I'm Mary Gicheha here and I'm happy for the Lord. Guys, nimekuja hapa kama mmeona ile Senior Dave. Senior Dave, mahali imefika, hawa watu wezani na wao. Achana na hawa watu bro. Leave your dad alone. Kwa sababu hii mambo iko ndani ya serikali, Senior Dave. Utawezana? Hii mambo iko ndani ya serikali. Ulisikia venye walikuambia kama unajipenda uachane na shughuli zao, kwa sababu you can't. Sasa naona umepigwa macocaine. This is a very dangerous medicine. Senior Dave, kama unapenda roho yako, kama unapenda uhai wako, kama unajipenda wewe mwenyewe, mbona unaenda kwa kichaka, territory za magaidi? Huna bunduki, huna nini, you like this. Na Freddy na Champe. Senior, najua senior, hii maneno utaachana nayo wakati utaona huna askari ambaye ako side yako. Hiyo ndio utasarenda na itakuwa too late. Mtu mwenye anajaribu kukusaidia ni only friend. Nani anaweza kufa juu ya mambo kama hayo? Hayamhusu. Na hata friend kuna mahali atafika aseme no, aachane na hii mambo, kwa sababu huwezi ukapigana na serikali, Senior Dave. Achana na babako. Wamuue, wakitaka kumuua wamuue, kwa sababu utaenda pale utakufa. Baba yako ndio huyo. Utakufa nini? Uko na familia unalea, uko na familia inakutegemea, Senior Dave. Achana na baba yako, hata wakimdunga makokaini, wakisikia watamwachilia, watamwachilia. Sasa we utakufa nini? Nani atakushughulikia sai? Nani atakushughulikia? Mipango yote yako imesimama. Mipango yako yote itasimama, Senior Dave. Jipende kama vile Freddy ameshaikwambia from day one. Na husikiangi David. Na wacha nikwambie David, unaona hiyo kupuuza? Wakati sahi watakufanyia kitu kama hicho wamekufanyia, ndio utaona your life in danger, kwa sababu wewe ni wale watu ambao mpaka uone hivi ndio utajua I'm in danger, lakini kama hujafikiwa huwezi ukasoma na mwingine. David, tunakupenda lakini hujipendi. Huwezi ukapigana na serikali, utaumia. Ukiwaambia na friend usiposti kitu, unasema ala, lazima nitakula nini? Can you imagine unaweza post na hiyo ma viewers wako ama subscribers na ukufe, uache, uziache. Better kutii, haikugharimu chochote. Sasa umelala hapo, ndio hizo mandawa. Hiyo mission utaenda ukiwa umelala hapa, utajua baba yako uko wapi? Utajua chochote. Umehatarisha maisha yako. It's your dad, but utafanya nini na huna hiyo nguvu? Hii ni serikali bwana, wachana na wao. Sikusema ati baba yako ni yeye wa kwanza kufanyiwa hivi. Nao serikali ndio wako na nguvu, ndio wako na authority, lakini wanafanya hiyo mambo. David, utakufa bana, utakufa. Cynthia bado angali mdogo. Baba yenu alimlea nyinyi wakubwa, na mahali imefika hata Mungu anajua hutawezana na hawa watu. Ma KDF ndio wako na baba yako. Utawezana David? Kuna mambo ingine unasema hata kama ni babangu nampenda, mimi hapa sina nguvu. Ni Mungu tu aingilie wamwachilie. Na unaenda mpaka territory zao, hujui utaanzia wapi ukiongozwa na Champe gaidi.
David, wachana na hii maneno please, utakufa. Mahali imefika? Hapana. Hapana. Wachana na hii maneno. Although hutakaa na amani bado, kwa sababu already hii ni mchezo ulianzia. Hutakaa na amani because hutajua who is who. May God protect you na Mungu akuponye haraka. Hatutaki vifo sisi. Premature death. We rebuke it by the name of the Lord. Tungali wachanga sana tukikufa. Our people watuhitaji, watoto wetu watuhitaji. May God guide you with your team. Na Freddy mahali amefika, amekusaidia sana, lakini bado mambo inaendelea kuwa ngumu. Don't forget to subscribe, like my video guys.